Mtazamaji wa Dodoma City TV na mkazi wa jiji la Dodoma, karibu tena katika matukio ya wiki kwa wiki hii ya leo ya tangu Novemba 10 hadi Novemba 17, 2023. Na kabla ya kuanza matukio haya kwa wiki hii, huu hapa ni muhtasari wake. Kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma imeridhishwa na viwango vya ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Mtemi Chiloloma na kusema kuwa mradi umejengwa kwa viwango bora. Mkuu wa wilaya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweli amewataka vijana kukemea maovu katika jamii ikiwemo ubadhirifu kwenye miradi inayotekelezwa na serikali. Diwani wa kata ya Tambukareli Juma Emmanuel ameishukuru serikali kwa ujenzi wa barabara ya Mwangaza Kisasa Mederi yenye urefu wa kilomita 10.7 iliyojengwa kwa kiwango cha lami kupitia fedha za tozo ya mafuta. Mtazamaji, karibu sana katika matukio ya wiki kwa wiki hii ya leo. Nitakaye kusogezea matukio ni mimi Queen Masunga. Karibu. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imekuwa ikiendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa ajili ya kusogeza huduma muhimu za kijamii kwa wananchi kwa lengo la kuwaletea maendeleo kwa ujumla. Kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma imeridhishwa na viwango vya ujenzi wa vyumba vya walimu 2 in 1 kwa shule ya sekondari Mtemi Chilolomo na kusema kuwa miradi imejengwa kwa viwango bora na sahihi. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Pili Mbaga alipoongoza kamati hiyo kutembelea na kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya Jiji la Dodoma.
Leo hii tumepokea taarifa kata hii ya Hombolo Makulu kwamba wamepata fedha nyingi sana, wamepata milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu 2 in 1, lakini vile vile wamepokea tena milioni 200 kwa ajili ya na 16 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha 5 na 6. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anaifanya, lakini Mheshimiwa Diwani ametuambia wamepokea mradi wa shule Mayeto, shule ya msingi. Kwa kweli Mheshimiwa Diwani, umepata mradi mkubwa sana, ni lazima umshukuru Mheshimiwa Rais.
Akisoma taarifa ya mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu kwa kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma, mkuu wa shule ya sekondari Mtemi Chilolomo Mwalimu Levinas Tanganyika alisema kuwa serikali kupitia mradi wa kuboresha shule za sekondari SEQUIP ilitoa jumla ya shilingi milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu ambayo ilikuwa ni hitaji kubwa kwa sehemu eneo la shule iliko na ni eneo la makazi ya watu.
Tulipokea pesa kiasi cha shilingi milioni 95 kutoka serikali kuu, ambapo tumejenga nyumba 2 in 1 ikiwa na vyumba 6 vya kulala pamoja na jiko na store. Mpaka sasa tumetumia kiasi cha shilingi milioni 94,823,000 na tuko katika hatua za mwisho za ukabidhi nyumba kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kiasi cha pesa kukamilisha hii nyumba, na tunaendelea kuomba zaidi, kama tutapewa nyingine tutashukuru sana. Lakini sisi tuna furaha sana kwa sababu tulikuwa tunapata wakati mgumu. Ukiangalia mazingira tulionayo hapa ni ngumu sana kupata sehemu za kulala na kuishi na kutunza wanafunzi wetu, lakini kupata nyumba hii ni faraja kwetu na tunaendelea kushukuru sana.
Diwani wa kata ya Miyuji Mheshimiwa Beatrice Ngerengera ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Miyuji kwa sababu mradi huo unakwenda kuwaondolea adha wanafunzi ya kutembea umbali mrefu na kufika shuleni kwa wakati. Shukrani hizo alizitoa kwenye ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule mpya ya Miyuji ya Miyuji B inayojengwa kata ya Miyuji.
Shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais ambalo ametugusa kama kata yetu ya Miyuji. Kata yetu ya Miyuji kwa kweli ilikuwa na shule ikiitwa Miyuji Sekondari, lakini ilikuwa kwenye kata nyingine. Kwa hiyo kwetu tulikuwa tunanufaika, lakini sio kama hii tutakavyonufaika. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu na viongozi wote, mkuu wa mkoa, chama na serikali kwa ujumla. Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa uongozi ambao upo katika kata yetu kwa ushirikiano ambao tumeupata mpaka tunapofikia katika huu mradi. Mradi mkubwa ambao utawasaidia sana wananchi wetu ambao wanatembea zaidi ya kilomita 3 kufuata sekondari. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini kwamba watoto wao wamepata mazingira salama na ni safi kwa ajili ya kujifunza. Maanake Januari tunaamini shule yetu mpya Miyuji B yenye usajili itaanza kazi.
Aidha, mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweli alisema kuwa eneo la ujenzi wa shule hiyo limechaguliwa kimkakati katika halmashauri ya jiji la Dodoma, hivyo wananchi wanatakiwa kulilinda na kupanda miti ili kulinda miundombinu na kuweka mazingira salama.
Mradi umefikia hatua nzuri sana, na katika namna ya kushukuru watu hawa, uungwana wao ni pamoja sasa na kulinda miundombinu ya eneo hili. Hapa pana mlinzi tayari, lakini kuna ajenda hiyo ya kupanda miti. Nimpongeze sana mstahiki meya pamoja na mkurugenzi wa jiji. Mnaruhusiwa kupiga makofi ya kweli kweli tu, hakuna ubaya wote. Watu hawa tuliwashauri eneo hili ukiliangalia kidogo ni kame na pasipokuwa na miti siku moja itatokea hapa kimbunga, mapaa yatazuliwa. Kwa hiyo tukaona ni muhimu wachimbe kisima kisaidie maji wakati wa ujenzi, lakini maji hayo yatumike kwa kumwagilia miti, na kazi hiyo imefanyika, kisima hicho kimechimbwa. Mimi nawapongeza sana na hongereni sana kwa kazi nzuri.
Mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweli amewataka vijana kukemea maovu katika jamii ikiwemo ubadhirifu kwenye miradi inayotekelezwa na serikali. Aliyesema hayo katika hafla ya kumaliza mafunzo ya mgambo kwa vijana 132, hafla iliyofanyika katika kata ya Kizota jijini Dodoma.
Vijana wetu tunataka muondoke leo kwenye mafunzo haya baada ya kuhitimu mkifahamu ya kwamba nyinyi pamoja na Watanzania wengine wote tuna wajibu wa ulinzi na usalama wa taifa letu. Tuna wajibu wa ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa hiyo ambaye ameshiriki mafunzo na ambaye hajashiriki, kila mmoja na nini ana wajibu. Lakini kwa vijana, nyinyi taifa la leo ni la kwenu, taifa la kesho ni la kwenu, mtakuwepo. Kwa hiyo wajibu huo mnao zaidi, na ni lazima kuwa wakakamavu. Kwa hiyo mmeshiriki mafunzo haya, mmepata ukakamavu, mmefundishwa uzalendo na kadhalika. Nendeni mkayaishi mliofundishwa wakati wa mafunzo haya.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Pili Mbaga amewataka madiwani wa kata zote 41 zilizopo jiji la Dodoma kufanya mikutano ya hadhara katika kata zao kwa lengo la kuwajulisha wananchi yale mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliyesema hayo alipokuwa akiongoza ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma katika kukagua miradi iliyopo jijini Dodoma.
Waombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata, matawi, muendelee kufanya ukaguzi, mfanye ziara ya ukaguzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile twende tukawahabarishe wananchi, tukafanye mikutano ya hadhara kwenye mitaa yote kuwaambia wananchi. Inawezekana sisi viongozi tukawa tunafahamu kabisa fedha zilizoletwa hapa kwenye kata yetu, lakini wale wananchi wakawa hawafahamu kama kuna fedha zimeletwa kwenye maeneo yao. Sasa ni vizuri Mheshimiwa Diwani na wenye viti wako kwa kushirikiana mkafanye mikutano ya hadhara. Haya yote uliyoyapongeza, ulipomshukuru Rais, uende ukawafikishie wananchi wako kwamba Rais ametuletea miradi mingi, ametuletea fedha. Kwanza tumejenga mabweni ya wanafunzi wa sekondari ili wasitembee umbali mrefu, hasa watoto wa kike. Mimi niwapongeze kwa usimamizi.
Diwani kata ya Tambukareli Mheshimiwa Juma Michael ameishukuru serikali kwa ujenzi wa barabara ya Mwangaza Kisasa Mederi yenye urefu wa kilomita 10.7 iliyojengwa kwa kiwango cha lami kupitia fedha za tozo ya mafuta. Shukrani hizo alizitoa kwenye ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma alipotembelea na kukagua mradi huo.
Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu mkubwa sana wa barabara ambayo ni tozo za wananchi za shilingi 100 100. Leo hii mpaka tumefikia bilioni 10 ambayo tumesimamia ujenzi wa barabara karibia kilomita 10. Mama yetu Mama Samia tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie sana. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Tambukareli tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweli alikuwa na haya ya kusema.
Barabara hii ni ya umuhimu sana, zaidi ya kugusa kata karibu tatu, lakini pia kipekee kabisa ni barabara ambayo inatengeneza afueni ya barabara ya Dodoma Morogoro na barabara ile inayopita kwenda UDOM ya lami ambayo tunaifahamu kutokea Jakaya Kikwete Convention Center. Barabara hii kwa hiyo inaongeza thamani ya nyumba 300, inaongeza thamani ya eneo la Mwangaza, Inaongeza thamani eneo hili la Medeli, na kwa sababu hiyo pia ni njia ya mchepuko kuwahi kufika Benjamin Mkapa Hospital, lakini pia kufika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mtazamaji, tunaelekea tamati ya matukio ya wiki kwa wiki hii ya leo, na kabla hatujamaliza matukio haya, sikiliza tena muhtasari wake. Kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma imeridhishwa na viwango vya ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Mtemi Chiloloma na kusema kuwa mradi umejengwa kwa viwango bora. Mkuu wa wilaya Dodoma Alhaji Jabir Sheikh Mweli amewataka vijana kukemea maovu katika jamii ikiwemo ubadhirifu kwenye miradi inayotekelezwa na serikali. Diwani wa kata ya Tambukareli Juma Emmanuel ameishukuru serikali kwa ujenzi wa barabara ya Mwangaza Kisasa Medeli yenye urefu wa kilomita 10.7 iliyojengwa kwa kiwango cha lami kupitia fedha za tozo ya mafuta. Lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na tumefikia tamati ya matukio ya wiki kwa wiki hii ya tarehe 10 hadi tarehe 17 ya mwezi Novemba 2023. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, mimi ni Queen Masunga.